Yes, mtazamaji wa VOT Media, tunafahamu ya kwamba ukaribu na urafiki wetu na klabu ya Pamba ni mkubwa, kwa maana klabu ya Pamba ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza ndani ya jiji la Mwanza ikiwakilisha hivyo, lakini ligi daraja la kwanza hapa Tanzania. Tumecheza mchezo wa kirafiki kati ya waandishi wa habari dhidi ya kikosi cha Pamba, kwa maana ya viongozi wa kikosi hiki cha Pamba. Na mwisho siku mchezo umemalizika viongozi wa Pamba wakipata ushindi wa magoli 5-4. Siku ya hivi leo naanza kuzungumza na wanahabari wenzangu kujua kuna ni mpaka wamepoteza mchezo wa siku ya hivi leo. Naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Tuko moja kwa moja na ndugu zetu hapa wanahabari. Vipi mzee?
Safi, mambo vipi?
Mambo safi kabisa. Mchezo umemalizika, tumepoteza. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Tukianza kwa kujitambulisha, jina lako.
Naitwa Gerald Joseph. Mchezo ulikuwa ni mzuri, kwanza umeweza kutuweka karibu sisi pamoja na viongozi wa Pamba FC. Hivyo tumekuja kucheza mpira lakini kuimarisha undugu wetu, sio? Na tumecheza kwa bahati mbaya sana ndio matokeo kama hivyo tokea, tumeweza kupoteza kwa goli 5-4. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini mpira ndio hivyo, kuna mshindi na kupoteza pia.
Sasa tumekwama wapi ikiwa mchezo wa mwisho ambao tulicheza nao tuliwafunga hapa kwa magoli mengi kweli kweli. Leo kama wametelemea hivi, shida nini?
Hii ni kutokana na maandalizi wao. Nadhani baada ya kuwafunga mechi ile walikaza meno wakaenda kujipanga kwa ajili ya mchezo huu. Tunaweza kusema kwamba wao walikamia, ingawaje wametushtukiza kwa mechi ya leo.
Sasa wale ambao walikuwa wanawafuatilia ni wadau wenu, sisi wanahabari tunafuatiliwa sana katika mitandao ya kijamii na kwingineko, kwenye maredio huko na kwingineko, unawaambia nini?
Na nazidi kuwahimiza kwamba sisi tumepoteza leo, lakini sio mwisho wetu. Tutajipanga kadri ya mchezo unaofuata tuweze kufanya vizuri. Maana timu yetu sisi ya waandishi hatupotezi ovyo ovyo. Inatokea tu mistakes zinatokea mara chache, tunaweza kupoteza michezo.
Sawa, asante, pole na mchezo.
Shukrani sana.
Sasa wewe ni mmoja kati ya wachezaji wa kikosi cha wanahabari. Yes, lakini pia tuko na nahodha kikosi cha wanahabari hapa kuzungumza naye kuhusiana na mchezo wa siku ya hivi leo. Mchezo umemalizika, tumepoteza wanahabari goli 5-4. Kwanza ulikuwa ni mchezo wa aina gani kama nahodha?
Mchezo ulikuwa mzuri. Hatuna mazoezi sisi, muda mrefu tupo newsroom tunafanya habari, vipindi na vitu kama hivyo, lakini tumeshtukizwa tu na wenzetu siku moja tu kwamba njooni mcheze mpira. Kwa hiyo wenyewe wana mazoezi, ni watu ambao wamezoeana na wanajua kwenye championship na wanapambana kuingia ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo muda wote wanakutana wanafanya mazoezi, lakini sisi tumekutana tu hivi siku moja tukajipanga. Kwa hiyo game ilikuwa ngumu, lakini tumejitahidi sana. Mabao 4-5 sio mabaya sana.
Kwa maana gap ni goli moja peke yake.
Ni goli moja tu. Alafu unajua ni kwamba pia baadhi ya wachezaji wetu hawakuwepo kwa siku ya leo na majukumu hapa na pale. Kwa hiyo ambao tumejikusanya ndo leo tumeingia hapa uwanjani tukawa tunapeana maelekezo hapo na pale. Wenzetu wanafahamiana, ni wazoefu, ni walimu wa mchezo. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaridhika na ushindi na haya matokeo ambayo tumeyapata kwa siku ya leo.
Sasa tumepoteza mchezo, nini ambalo unawaambia sasa wa mashabiki zetu kuelekea mechi inayokuja kama tutapata nafasi ya kucheza nao tena?
Tunakuja kucheza mechi na timu ya halmashauri ya jiji la Mwanza. Hawa jiji la Mwanza wenyewe ni wapinzani wetu wa jadi. Hawa watu wa jiji tumecheza nao mechi nyingi, tumewafunga na wenyewe wametufunga. Kwa hiyo tunawaambia kabisa kwamba game tunakuja kucheza nayo jiji la Mwanza. Mkurugenzi ndugu yangu Mvati pamoja na meya mstahiki meya nani Sima pamoja na viongozi wote wa pale jiji kina Hamidu, kina Bwile, kina nani, tunakuja kulichoma lile jiji. Lile jengo la jiji tunalifunga, tuwapiga magoli, alafu siku hiyo tunaondoka na kikombe siku hiyo. Kwa hiyo tunajiandaa vizuri, kwa hiyo tutafanya. Lakini nitoe wito tu kwa taasisi nyingine mbalimbali za elimu, za umma, za serikali na watu mbalimbali, kama wanahitaji kucheza mechi na sisi waandishi wa habari tupo. Faida ni kwamba tutawatangaza kwenye vyombo mbalimbali vya habari, watafahamika, mipango yao, miradi, mikakati itafahamika. Kwa hiyo tunaomba sana waje tucheze, tuboreshe mahusiano, umoja, lakini pia tufanye mazoezi na kujenga urafiki pia.
Asante, kila la heri.
Asante sana.
Asa, tuko pia na mfungaji wa goli moja katika mchezo huu katika kichapo cha goli 4, goli 5-4, magoli 4 ya kwetu yaliyofungwa. Dickson Mpilipili umefunga goli moja. Mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mzuri. Nafikiri hii ni timu ambayo ipo kwa muda mrefu, lakini sisi waandishi wa habari kama ilivyo kawaida yetu sisi kwamba huwa tunajiandaa muda wote, tukiwa tunapotokea tunakuwa makini na tayari kwa ajili ya kupambana nalo. Na mchezo wa leo umetujuza siku ya jana usiku, tukasema jeshi ile siku zote halijawahi kulala. Tukaja hapo uwanjani, tumeonyesha kile ambacho tulichokuwa nacho. Hatujawa na mazoezi, lakini tumepambana mpaka tone la mwisho na tumefunga mabao 4. Na ikumbuke mechi ya kwanza hawa jamaa tuliwatandika. Mechi ya kwanza tumepiga 6-2. Manake leo wametufunga 5 5-4. Kwa hiyo bado tunawadai mabao takriban matatu katika mchezo ambao tulicheza mchezo wa kwanza. So nafikiri ulikuwa ni mchezo mzuri sana. Nimeona viongozi wa Pamba wamejitahidi sana kunishawishi kwamba niwasaidie katika mchezo wao wa playoff dhidi ambao wanatarajiwa kucheza katika ligi Dhidi ya Mashujaa.
dhidi ya Mashujaa.
Wamefurahishwa sana na ile penalti iliyofunga ya Bruno Fernandes. Zile penalti wanafunga watu kweli kweli, kina Jorginho, Bruno Fernandes, Dickson Mpilipili. Kwa hiyo ni watu wachache ambao wanapata uwezo wa kufunga namna ile. Nimeona kocha wao pia Chipo naye pia amenipigia simu sana. Alikuwa anamwambia Majogoro bana, yule kijana yule jezi namba 7 namtaka, lakini pesa yao ni ndogo. Lakini yote kwa yote ilikuwa ni mechi nzuri, tumeenjoy na tumeondoka na matokeo. Coach, coach, coach. Simu yako nimeiona. Yes.
Sasa la mwisho la kuzungumza na wale ambao wamekuwa wakitufuatilia ni lipi?
La mwisho ni kwamba timu ya waandishi wa habari ni timu kubwa katika jiji hili la Mwanza. Na tuna timu kweli kweli na tuna watu kweli kweli ambao wana uwezo wa kucheza na kutoa matokeo. Taasisi yoyote ile tunawakaribisha, makocha, taasisi za kifedha, taasisi nyinginezo ambazo zina dili na mambo mbalimbali ambazo wana timu za kibiashara na zile ambazo sio za kibiashara, tunawakaribisha tucheze mechi, tu enjoy game na pia washuhudie. Unajua inawezekana namsikiza Dickson Mpilipili kwamba huyu jamaa anaongea sana, inawezekana mpira hujui. Leo hii imeonekana Nyamagana. Sikiliza, inakupa michezo miwili dhidi ya timu ya Pamba. Sawa? Nimefunga mabao mawili, nimetoa assist moja ndani ya michezo miwili. Niambie mchezaji gani wa ligi kuu ambaye wa daraja langu ambaye anaweza kufanya kitu kama hichi? Nani?
Ni zaidi ya wachezaji wa ligi kuu.
Ni zaidi ya kina Chama na kina Aziz Ki. Sasa unanichukuliaje?
Kila la heri.
Asante sana.
Ya, naitwa Moses William, ndiye mratibu wa mchezo huu kati ya waandishi wa habari pamoja na Pamba Staff. Lengo kubwa la kuandaa huu mchezo, utakumbuka ni rematch by the way. Mechi ya kwanza tulicheza ambapo waandishi wa habari waliweza kushinda, ilikuwa ni mechi ya pili. Na mechi ya kwanza pia niliandaa mimi. Lengo ni kuendeleza umoja uliopo kati ya Pamba Football Club na waandishi wa habari. Umekuwa ni mwendelezo na umoja umekuwa ukiendelea kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nikaona pamoja na mambo mengine yote tukijumuika kwenye michezo kama hii ya kirafiki tunaendeleza kujuana zaidi na kufahamiana na upendo unazidi. Kwa hiyo ndio lengo langu mama, na kweli tulifanikiwa kwenye mchezo wa kwanza, waandishi wa habari walishinda. Mchezo wa pili leo Pamba Staff tumeshinda. Nimeifunga timu yangu japo ndo hivyo leo inaniuma, lakini nilikuwa ni kwenye sehemu yangu ya kuwajibika. Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri, lengo letu tumetimiza, waandishi wengi wameonekana leo, watu wamewaona, wamefarijika kuwaona, mechi ikawa nzuri. Yule ambaye kwa leo amefanikiwa kushinda, maisha mengine yanaendelea.
Sasa mchezo, tukirejea katika mchezo wenyewe, wewe ndio umefunga goli la kuamua matokeo. Awali mechi ilikuwa ni goli 4-4, lakini ukaamua kwa kufunga goli la 5 la mchezo. Wapinzani walikuwa dhaifu katika eneo lipi?
Kwenye second balls, timu ya waandishi kidogo leo haikuwa vizuri. Wakati kwenye mpira wa miguu hakuna kitu kigumu wachezaji wanashindwa kukifanya kama second action. Kwa hiyo wakifanya kitendo cha kwanza labda wanaondoka, mtu akapoteza mpira bahati mbaya, kitendo cha pili ambapo inaitwa ni second action kwenye mpira walikuwa hawafanyi. So hapo sisi ndio tulikuwa tunawawini, tunachukua ile mipira, na unaweza kuona kwa leo tulikuwa tunacheza 4-3-3, watu watatu wa katikati, mimi, Sudi pamoja na Pera, tuliweza kulimudu eneo la katikati. Kwa hapo ndipo ilikuwa sasa, ndio maana ukiangalia tumetengeneza nafasi nyingi. Nadhani kama tungekuwa makini labda pengine hata scoreboard isingesoma hivi ambavyo imekuwa. Kwa hiyo mechi ikawa ngumu. Baadaye mwishoni kabisa tumejaribu kutengeneza nafasi na shindikana. Baadaye utulivu ukawa mkubwa, nimekuja kupata nafasi mimi basi nikaamua mechi. Kwa hiyo sio kwamba mechi ilikuwa ni kwamba labda wapinzani walikuwa dhaifu hali, hapana, ni hiyo timing na hiyo second action kidogo walikuwa wazembe na kuwini mipira ya pili, si tukafanikiwa kuweza kupata ushindi kwenye mchezo wa leo.
Sasa lengo kubwa ni kutengeneza uhusiano mzuri kati ya klabu ya Pamba na wanahabari. Na bila shaka moja kati ya klabu ambayo ina uhusiano mzuri na wanahabari ni klabu ya Pamba. Ili nyie mnalipokea vipi uhusiano wenu kuwa mzuri na wanahabari mara zote?
Kiukweli kabisa niwe mwazi kama mkuu wa idara ya habari wa klabu ya Pamba, siwezi kuwazungumzia wengine, lakini sidhani kama kuna klabu inapata airtime au ina mahusiano mazuri na waandishi wa habari kwenye mkoa mwingine ukiacha hizi timu kubwa kama Pamba. Kwa hiyo Muda wowote ambao mimi nitaomba ya time, nitakuwa na jambo langu, nitasema hivi, waandishi wa habari wamekuwa wananisupport. Kwa hiyo kiukweli huwa najihisi kama yani sijui niko kwenye eneo gani. Kwa hiyo niendelee kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya dhidi yetu. Wameendelea kujitoa kwa hali na mali, wameendelea kutushauri, wameendelea kufanya idara yangu imeendelea kuwa nzuri. Kwa hiyo hivi ambavyo tunaendelea, nadhani pia timu nyingine sasa wanaweza wakaiga mfano wetu kuongeza huu uhusiano. Uhusiano wala sio vitu vikubwa, ni namna ambavyo wanaheshimu waandishi wa habari, ukaribu uliopo, wakikuhitaji na kupata on time, nadhani kila kitu kinaenda vizuri. So mimi niwapongeze waandishi wa habari kiukweli kwa mkoa wa Mwanza, wamekuwa wakinisupport na wakisupport idara yangu ya habari kwa ujumla.
Asante, kila la heri.
Pamoja sana.
Mohamed Sudi, kapteni wa timu ya Pamba Staff. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama. Mchezo ulikuwa mzuri wa ushindani, nafikiri last game tulipoteza. Kwa hiyo tukaona mapungufu yako wapi, tukajaribu kurekebisha. Hatimaye leo tumepata ushindi wa goli 5-4.
Sasa mbali na kuboresha yale mapungufu ambayo mlikuwa nayo, leo timu ya waandishi imekuwa na mapungufu katika maeneo gani?
Nafikiri waandishi walikuwa vizuri, sema sisi tuliongeza nguvu kidogo, kwa sababu utaona hata spidi ya kwao wakiwa na mpira kwenda kuelekea kwenye goli letu ilikuwa ni hatari zaidi tofauti na sisi. Ndio maana umeona hata imefika idadi ya hizo goli 5-4. Yeah.
Sasa wenyewe kama sehemu ya uongozi wa klabu ya Pamba mmecheza na waandishi, hii mechi ina maana gani kwenu ninyi na waandishi wa habari?
Hii inatengeneza urafiki na kujenga mahusiano mazuri, kwa sababu si mara ya kwanza tumekuwa tukifanya, na nafikiri tukipata muda tutafanya tena, tutafanya tena kwa ajili kwanza michezo ni afya na burudani kwetu sisi ambao hatuchezi tena mpira wa ushindani. Yeah.
Sasa neno lako la mwisho kwa mashabiki wenu ambao nyie mwapa furaha leo kwa kuwakanda wanahabari goli 5-4, unawaambia nini mashabiki wenu?
Mashabiki kwanza mimi ni walaumu kwa sababu wametuangusha, nilitegemea wangetokea kwa wingi. Sasa sidhani kama ni kile kipigo cha kwanza ndio kiliwafanya wasije leo kwa wingi, ila niwaombe kadri muda unavyozidi kwenda tunaenda tunajitafuta na tunajiweka sawa. Wasipe moyo, wao wanakuja kutupa company kwa sababu wao pia ni wachezaji wa 12.
Waandishi wanasema kwamba hawajaridhishwa na matokeo, wanataka tena mechi nyingine, wanataka kurematch. Unawaambiaje?
Sisi tuko tayari, yani wenyewe waje wanavyokuja tu, sisi tutapambana nao kwa sababu hii ndio kazi yetu, tunasimamia, tunaongoza na tunafundisha pia. Kwa hiyo na wao tutawafundisha kama wakitaka.
Asa, kila la heri.
Asante sana.
Na mtazamaji wa VOT Media, huyu ni nahodha wa kikosi cha Pamba, kwa maana Pamba Staff, viongozi wa Pamba waliopata ushindi wa goli 5-4 kwenye mchezo wa siku ya vileo dhidi ya sisi wanahabari. Lakini hatujakata tamaa, hatujafa moyo, tutakwenda kupambana nao tena ikiwezekana mechi inayofuata, kwa sababu tunaamini ya kwamba hawa ni saizi yetu kabisa. Yaani kama ametubahatisha hivi, kwa lugha nyepesi unaweza kusema kwamba wanahabari tumeng'atwa na mbuzi. Mimi naitwa nahodha mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Enjoy, endelea kuwa na sisi VOT Media. Ciao.
Kwa jina naitwa Meneja Sadiki Kasimoto, napatikana Nyegezi Kona, Sky Lounge Nyegezi Kona, Mwanza, Tanzania. Lengo hasa la kuwaita hapa ni kutoa taarifa kwa wakazi wa Mwanza na Nyegezi kwamba bado Sky Lounge inatoa huduma ya chakula na vinywaji na vitu vingine vyote ambavyo vinapatikana hapa. Vitu vinavyopatikana hapa vingine ni kaush, tuna huduma ya kaush, lakini tuna juice cocktail, tunatengeneza pia breakfast ya asubuhi, mchana na jioni. Sky haijafungwa isipokuwa kutokana na operation iliyokuwa inaendelea nchi nzima ya NEMC. Kwa hiyo kuna baadhi ya huduma kama muziki wa nje tuliamua kuusitisha kwa muda kwanza kupisha operation ya kitaifa ambayo inaendelea, lakini kwa huduma zote za chakula na vinywaji, lakini pia pale lounge kuna kamziki kadogo ambako hakatoi sauti. Tumetengeneza lounge pale ndani kwa ajili ya watu ambao wanahitaji mziki kidogo, ila kwa huku nje kwa sasa hivi kwa mziki tutasubiri kidogo kutokana na utaratibu ambao tunataka kupewa na serikali. Kwanza tuendelee kuwa wavumilivu kwenye swala la mziki wa nje kwa sababu ni operation ya kitaifa, lakini naomba tuhabarishane kwamba Sky Lounge bado iko wazi na inatoa huduma zote za chakula na vinywaji.